Kamkamilisha huyo mzee, akawa amenifundisha sasa dawa.
Mm. Mm.
Tena sio dawa na mti kabisa, akanifundisha.
Mm.
Kwa hiyo mpaka leo hii naujua ule mti.
Okay.
Nafahamu.
Mm.
Akanipa na yeye akanipa na hilizi.
Mm.
Akanipa na ungo.
Mhm.
Akaniambia huu ndo usafiri wako.
Usafiri huo.
Usafiri.
Eh.
Kwa hapo ndo nilikuwa nasafiri kwa staili hiyo.
Aha.
Naona na nikitaka kuondoka nikaenda sehemu nafanya hivyo, nasafiri naondoka.
Eh. Eh.
Naona sasa mtumishi.
Mhm.
Sasa huyu mzee ndo akawa kama wa mwisho.
Huyo mzee.
Huyu mzee akawa kama wa mwisho. Siku moja niko ninasafiri.
Mm.
Anyway, siku moja alikuwepo mchungaji kule maeneo yetu kule.
Mm. Mm.
Alikuwa anapenda sana kusimama kwenye kichuguu kuhubiri.
Mm.
Anasimama pale juu, kulikuwa na kichuguu chake, alikuwa ametengeneza madhabahu, ni mwinjilisti.
Mm.
Ikifika saa 11 anasimama pale pale Nyamigota pale maeneo ya Nyamigota.
Mm.
Maana nilitoka kule kwenye kile kijiji nikarudi pale Nyamigota.
Mm.
Unaona? Anasimama pale anaanza kuhubiri, piga gombo, anapiga gombo. Sasa mimi nilikuwa nakereka moyoni.
Moyoni.
Anahubiri, yani huyu mama anahubiri, kwa nini anahubiri?
Mm.
Eh? Nakereka sana wapi? Moyoni. Naanza kujifikiria huyu jamaa basi.
Mm. Mm.
Ananipigia kelele kwanza. Unaona? Cha kwanza kabisa mimi nilikuwa naona napiga kelele.
Kelele.
Unaona? Sasa cha kufanya huyu jamaa nimuhamishe kimadawa.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Nikatengeneza dawa, nikaendapo na ungo.
Mm.
Ila sasa sikumfikia.
Mm.
Ungo unapaa kabisa unamkaribia, sikumfikia.
Mm.
Nikasema sasa, nikawa nimerudi. Nikasema inawezekana huyu jamaa naye ni mchawi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Huyu jamaa inawezekana huyu mchawi.
Ni mchawi. Mm.
Mimi mawazo yangu ni kutafuta dawa.
Mm.
Nimfuate. Labda anaweza akawa anapiga kelele kwa ajili ya nini?
Mm. Mm.
Kuja kumfuata yule mzee akasema mimi sio mchawi.
Mm.
Sijui dawa yoyote. Ila mimi tu ni mtumishi wa Mungu ninahubiri.
Okay.
Unaona? Nikawa nimeachana naye.
Eh.
Nikasema huyu ananipotezea muda.
Okay.
Niendelee kupiga kelele tu, nikaachana naye hivyo.
Ah, kwa ulimfuata ukizani ni mchawi, umwombe dawa.
Kadhani mchawi, nimuombe dawa kwa sababu nilijaribu kwenda na ungo nikashindwa kumfikia.
Eh. Mm.
Unaona? Nikashindwa kumfikia kwamba nijaribu niende nikamgonge, nikampige, yani nimfukuze, nikashindwa kumfikia.
Mm. Mm. Okay. Eh. Mm.
Unaona?
Eh.
Nikawa nimeachana naye.
Mhm.
Unaona mtumishi wa Mungu?
Eh.
Basi siku moja
Eh.
ninaenda kufanya tukio sehemu fulani.
Mm.
Nilipoenda
Mm.
tukaitwa kwenda kuua.
Okay.
Si kazi yetu ilikuwa ni hiyo, kuitwa.
Yeah. Mm.
Tukaenda, tulipofika tukakaa, tulipokaa muda wa saa 6 usiku tukaenda kwa yule mama kwenda kumuua, naye alikuwa ameshashindikana.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani sisi tulikuwa tunaitoka kwenye vigogo walioshindikana, wakati watu wagumu.
Watu wagumu.
Wakati huo mimi sasa ndo nina kitu kingine ambacho yeye jamaa hana.
Mm. Hana. Mm.
Naona?
Mm.
Yaani mimi nikitaka nasafiri tu, yani hata kwa kisu, kile kisu nikikishika nakaa hapo tu kwenye kisu nashangaa kisu kinanyanyuka kinaondoka kinaenda.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilikuwa ni mtaalamu sana kwa staili hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Tukafika tukafanya tukio. Yule mama tukampiga zile misumari.
Mm.
Tukamaliza, tukaondoka, tukaenda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Siku moja tena tukaenda tena sehemu.
Mm.
Unaona? Mtindo wa kwanza tukio kabisa hilo la kuua tukawa tumelimaliza, nikawa nimekomea kwa huyo mama.
Mm. Okay.
Ile mama wa mwisho huo.
Mm.
Yule tu ambaye tulikuwa tumeenda kufanya kwa lile tukio.
Eh, eh, eh.
Nikawa nimeliacha.
Mm.
Unaona? Nikaanza matukio ya kulala na wake za watu.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Ninachukua ungo, ninaenda hata sehemu. Yaani ile ungo ilikuwa ni ukorofi tu, yani ni mkorofi sana.
Okay.
Nafika tu nafungua kwenye mlango hata kama umelala na kuita.
Mm.
Siku fulani fulani fulani, ukiitika tu unakuwa kama wewe unaota, njoo nifungulie. Unafungua mlango mwenyewe, unafunga, naingia, unalala kitandani chini, mimi nalala na mke wako kitandani.
Okay.
Ndivyo tulikuwa tunafanya matukio mengine hayo. Kwa hiyo ngoja ninaenda ninalala na mke wa mtu, nalala tu yani fresh.
Mm. Hiyo ilikuwa ni kigezo sababu ya kufanya ulale na mke wa mtu, labda mtu fulani mke wake unataka ulale naye, ni ile unakuwa umemtamani au sometime kuna ugomvi kati ya wewe na mume wake.
Au tumefanya tu hata kama tukifanya ugomvi naenda, au tamaa tu.
Mm. Mm.
Wakati mwingine tu namtamani.
Mm.
Namtamani tu, huyu mwanamke huyu haina haja hata ya kumtongoza. Maana yake mimi nilikuwa sitongozi.
Mm.
Nikitamani tu, nimtamani, ninaingia tu ndani na kuita, unafungua, naingia na kuhamisha kitandani.
Mm. Mm. Mm.
Wewe mwanaume unalala chini, mimi napiga mke wako hapo.
Mhm.
Nalala na mke wako.
Mm.
Naona asubuhi yule mwanamke anaamka yuko vingine tofauti.
Yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Nikimtongoza mwanamke natumia fimbo tu.
Mm.
Nafika tu nampiga hapa, wewe fimbo, ninamwamuru huyu mwanamke anifate.
Okay. Eh.
Nampiga, anaanza kunifukuzia mwenyewe tu, anatangulia mwenyewe mpaka sehemu napotaka, nalala naye hapo. Naona nalala naye, naondoka.
Akiwa anajua ajijui.
Yeye anajua, anajua, ila akili hazipo.
Okay.
Yani maana yake nimezihamisha akili kwenye ubinadamu.
Mm.
Yani zimeingia kwenye ufahamu mwingine, yani anajisikia amani tu yeye, anajua tu kama ametongozwa.
Okay. Ah, okay.
Ila kwenye kitendo cha hapa kitandani yule inamfanya kichawi.
Ah, okay.
Yani nafanya, yani akiwa hajui, anakaa kwenye njozi kama anaota, kama anafanywa kitendo kifulani.
Ah. Mm. Fulani. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kumbe ninafanya kweli, sio kwamba eti nina masiala.
Mm.
Ninafanya kweli. Yaani wakati huo mwanaume nimemhamisha tu kitandani.
Okay.
Maliza anatoka basi naingia.
Mm.
Sasa siku moja nikaingia sasa kitendo sasa ambacho nilishindwa hata mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa kwamba ni nini kilichotokea.
Mm. Mm.
Nikaingia kwenye nyumba ya yule mtumishi ambaye alikuwa anatumia na hubiri pale.
Mm.
Kwamba huyu jamaa anasemaga sio mchawi. Ngoja niendepo kwa yule mke wake nikalale naye.
Mm. Okay.
Alikuwa na mwanamke mzuri sana.
Mm.
Yaani ni mzuri.
Okay.
Ni mzuri.
Mm.
Kafika nikafungua. Fika hapo, fungua mlango haufunguki.
Mm.
Kuita haitiki.
Mhm.
Nini tena hapa? Nikafungua hafunguki.
Mm.
Kuita haitiki.
Mm.
Yaani nasikia tu kama mtu anaongea tu, yaani wanaongea tu. Ni nini? Nikawa nimerudi. Hiyo siku ikashindikana.
Okay. Mm.
Nikasema huyu jamaa inawezekana ana zindiko kwenye nini? Kwenye mlango.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Huyu jamaa ana zindiko kwenye mlango.
Mm.
Yaani hapa cha kufanya
Yeah.
huyu nimnyemelee tu kisimani.
Mhm.
Nimgonge rungu anifate.
Yeah.
Unaona sasa?
Mm.
Nikamnyemelea kisimani yule mwanamke anaenda, maana kulikuwa na kakisima fulani ulikuwa unaenda kuchota maji.
Chota maji. Ehe.
Nikamnyemelea, yani nikamuwinda mpaka nikampata.
Ehe.
Nikafika nikamsalimia, mama vipi? Kwema, habari?
Mm.
Safi. Za nyumbani nzuri.
Hiyo umeenda kikawaida kabisa.
Kikawaida ila mimi niko kivingine nina fimbo.
Eh, okay.
Nina fimbo wakati huo nataka nimpige ili anifanyeje?
Yeah. Mm.
Anifuate.
Mm.
Nikafika nikamwambia, "Oya. Vipi mama?"
Mm.
Kwema. Vipi baba, mbona unanipiga?
Mm.
Sehemu zingine waga nafanya hivyo hawaniulizi swali hilo.
Okay.
Kwamba kwa nini mbona unanipiga? Huyu amekuaje?
Yeah. Mm.
Nikamgonga tena nyingine, baba vipi? Nimekukosea nini mzee wangu? Mbona unanipiga baba?
Mm. Mm. Mm.
Unanipiga tatizo gani baba?
Mm.
Nikamshonza tu.
Mm.
Unaona?
Ukajua umejichanganya.
Nikachukia. Najua tu nimejichanganya kwamba leo ana zindiko lingine. Nikafyonza tu nikachukia sana moyoni.
Eh.
Akasema yani huyu dada deki huyu siku nyingine tutakuja tuonane naye tu.
Mm.
Unaona? Siku zingine utakuja tuonane naye. Nikaja nikamnyemelea nikamwambia, hivi wewe na mume wako?
Mm.
Nikamuotea tena nikamkuta, hivi wewe na mume wako huwa mnatumia dawa gani?
Mm. Mm.
Kwani lipi baba? Kuna tatizo gani?
Ehe.
Siku ile tukakutana naye ukanipiga fimbo.
Eh.
Leo hii unaniuliza tunatumia dawa gani? Kuna tatizo gani baba?
Eh. Eh.
Nikatoka sasa kwenye ulimwengu wa madawa, ikabidi nimfuate kabisa tu live.
Mm.
Mimi ni wewe ninakupenda.
Okay.
Mimi wewe ninakupenda.
Mm.
Neno aliloniambia ushindwe.
Mhm.
Naona?
Ehe.
Ndio neno aliloniambia ushindwe.
Yeah.
Tena utoke kabisa mbele yangu hapa.
Mm.
Tena unikome kabisa.
Okay.
Kasema hapa nimenoa.
Mm.
Hapa nimenoa.
Mm.
Sasa mtumishi
Mm.
kwenye kijiji hicho hicho cha Nyamigota, kiko tu hapa Katoro hapa.
Mm. Okay.
Kwenye kijiji hicho cha Nyamigota kukawa kumekuja mkutano.
Mm.
Huu mkutano tukawa tunaona tu mabango.
Eh.
Nikamwambiaje jamaa yangu, unajua nini eh?
Mm.
Hawa watu hawa wanakuja sasa hivi kuja kuhubiri huku.
Mm.
Hawa ni wahubiri hao.
Mhm.
Tuwaharibie.
Mm. Okay.
Tuwaharibie. Yaani yale matukio sasa yakawa nimeyamaliza sasa. Kwa sababu mimi matukio nilikuja kuyamalizia malizia kwenye kwa tu yani nikitamani mke wa mtu nalala naye, nikifanya hivi nafanya hivi.
Mm.
Yani matukio tu yaliishia hapo hapo katikati hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi habari za kafara kuua ziliishia huko huko nyuma huko.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ule nikaanza kudili sasa na mikutano.
Mm.
Kwa sababu mambo yangu yote yalidili na mikutano kwa sababu ya yule mchungaji.
Okay.
Na yule mchungaji ndo aliita mkutano pale kwake.
Mm.
Sasa ndo tukapanga kwamba tuharibu ule mkutano.
Mkutano. Mm.
Yaani hapo hawapigi speaker.
Okay.
Sasa siku moja wameunganisha vyombo, wamemaliza kuunganisha vyombo, mkutano ukaanza, wakaunganisha vyombo, wamemaliza kuunganisha, ilikuwa Jumatano.
Mm. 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 Mm.
Wamemaliza tu kuwasha, tukavipiga.
Mm. Mm.
Vikaungua.
Mm.
Maana tulienda kuiba pale mchanga wa pale.
Mm.
Pale kwenye lile eneo tulienda kuiba hapo mchanga.
Mm.
Tulichukua tukauchanganya kwenye dawa fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kila wakifanya jambo tu tunachokoza tu kwenye ule mchanga.
Okay.
Kila mambo yanaharibika.
Yeah.
Tuliharibu sana. Yaani ule mkutano uliisha, ila uliisha kwa shida sana.
Okay.
Tuliharibu sana tukavuruga. Sasa tukazoea, tukaona kumbe ni jambo fresh.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Sasa ukaitwa tena sehemu nyingine mkutano.
Mm. Yeah.
Kijiji kingine ng'ambo.
Mm.
Mimi nikasema sasa leo nikauangalia ule mkutano kwenye kutumia ungo.
Okay.
Huwaga nasikiaga watu wanasema kwamba wanavutoka kwenye nini?
Ungo.
Kwenye ungo wanavutwa.
Mm.
Sasa mimi nikavutwe kama nitawezekana kweli.
Mm.
Naona.
Mhm.
Siku moja, siku ya Jumapili sasa nijipanga.
Mm.
Nikachukua ungo freshi, nikachukua fimbo yangu, nikapaa.
Mm.
Kaenda yale maanga ya pale kwenye ile mkutano, niko pale kwenye hiyo maanga.
Mm.
Sukuma nairudisha, sukuma. Yaani ile kwamba nianza sasa nikamgonge sasa yule mhubiri aliyosimama. Mpaka neno lilisimama niko tu pale juu.
Yeah.
Yaani wakwaya waliimba niko pale juu.
Okay.
Sasa wakati wa kusimama mhubiri sasa, nikasema sasa huyu ndo tayari.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Ile kusogea hapo tu nikawa nimeanguka.
Uh-huh.
Nikaanguka sasa, nikafyatuka.
Mm.
Ile nguvu zikaisha. Yaani nilishangaa tu nguvu zimeisha.
Mm.
Nikaanguka, nikajikuta niko kwenye nimezingirwa na watu, sielewi chochote.
Mm.
Nimezingirwa tu na watu wamejaa.
Mhm.
Yule mganga akasikia taarifa.
Yupi?
Yule mganga wangu yule mzee.
Yule mzee yule? Mm.
Sasa yule jamaa alikuwa anaenda wapi?
Mm.
Alikuwa anaenda wapi? Ameharibu kabisa yani.
Yeah.
Yule mzee tukawa ufitina, akasema yani nimeharibu.
Uh-huh.
Kwa nini uende huko?
Yeah.
Kwa nini umeenda huko kunizalilisha?
Mm.
Au mimi nikufundisha kupaa kwenye ungo kwa ajili ya kwenda kuonea watu?
Mm.
Unaona, umeharibu kabisa yani.
Mm.
Yaani umeniharibia kabisa. Unaona?
Mhm.
Sasa mimi ungo niliutumia sivyo.
Yeah.
Mimi niliutumia ungo sivyo. Niliutumia ungo kwa kumtishia huyu mwenzangu.
Okay. Ah, sawa. Mm.
Sasa nikawa kumbe kwa kumtishia huyu mwenzangu ndo nikajikuta nimeingia kwenye sehemu ambayo sio.
Sio. Eh.
Unaona?
Yeah.
Nimeingia kwenye sehemu sio.
Mhm.
Kwa hiyo kumbe huwa iko hivi. Huwa iko hivi. Kwa hiyo mfano mtu au nimalizie kwanza hilo alafu ndo nitakuja nianze kufafanua baadaye.
Sawa. Mm. Mm.
Unaona? Nilipokwama hivyo nikawa nimerudi, nikawa nimeruhusiwa kwamba wewe sasa nenda.
Mm. Mm.
Ungo nikawa nimeuacha pale.
Mhm.
Wakaniuliza swali, uko tayari kumpokea Yesu?
Mm.
Nikasema yani hamna.
Mm.
Haijawahi kutokea hata siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo huu uongo tunauchoma moto, yani nyewe mtakavyofanya.
Okay.
Ila haijawahi kutokea kumpokea Yesu hata siku hii, hata siku moja.
Moja. Mm.
Unaona? Kwa hiyo wewe unategemea kufanyaje? Kwanza nilikuwa ni akili imelewa, niko vingine tu tofauti tofauti.
Mm.
Yaani tukaka na kaka kwenye pombe tu.
Okay.
Unaona? Maisha yangu yote yalikuwa ni pombe. Pombe tu, yani ni pombe tu.
Mm. Mm.
Unaona? Kumbuke uchumi sasa nimeshayumba, nimeshaharibika, mali zimeanza kuteketeza kidogo hivyo zinaisha.
Mm. Mm.
Uganga umeisha, nimebakiza kitu hicho tu.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Basi nikawa nimeendelea hivyo, nikatoka pale kwenye mkutano ule, yule mzee akanifuata. Akaniambiaje?
Mm.
Ungo wangu uko wapi niliokupa?
Mhm.
Ungo ulionipa Ungo ulionipa, ule ungo ulionipa nimeunanili.
Eh.
Umechomwa.
Okay.
Umechomwa,
Mm.
Kwa sababu gani umeenda hadi mpaka pale ukaenda kuchoma ungo?
Mm.
Kwa sababu gani? Yule mzee akawa amechukia sana.
Mm.
Ninaomba unipe mke wako.
Mke wako? Mhm.
Kumbuka nikwambia nilikuwa nilitoa kafara watu wanawake watatu.
Ulikuwa na wake watatu ya? Mm.
Ninaomba unipe mke wako
Okay.
ili nikusamehe.
Mm.
Nipe mke wako.
Aha.
Nikasema chukua.
Kwani bila kumpa mke nini kingetokea?
Labda angeniua.
Angekuua. Alikuwa na uwezo kukuua.
Alikuwa nao uwezo wa kuniua.
Okay.
Maana yeye kumbuka yeye alikuwa amenanili.
Eh. Aha.
Kwa sababu ya kuniua, mimi nilimwambia siri zangu zote.
Ah, sawa.
Na yeye akaniambia siri zake zote.
Zote.
Kwa hiyo angetengua tu kwenye siri ambayo nilikuwa nimemwambia.
Mm. Namwambia.
Kwa hiyo uwezo wa kuniua alikuwa nao.
Mm. Okay.
Naona. Ninaomba unipe mke wako.
Naye alimtaka mke wa nini?
Alimtaka kumtoa kafara.
Okay. Mm.
Nikasema sawa, chukua.
Mhm.
Akawa amemtoa kafara, ndo akanipa ungo mwingine.
Yeah.
Unaona? Akanipa ungo mwingine.
Mm.
Nikaendelea tu mazingira hayo hayo sasa.
Yeah.
Nikaendelea mazingira hayo, nikaendelea mazingira hayo. Sasa siku
Mm.
moja nikawa nimelala, ninaiwaza ile safari.
Ipi?
Ile safari nilienda kukwama kwenye ungo.
Eh, eh.
Hapo ndo tunaenda mwishoni mwishoni.
Eh. Okay.
Nikaiwaza ile safari tuliyokwama kwenye ungo.
Mm.
Nikaanza kujifikiria hii ungo kwa nini ilikwama siku hiyo? Unaona? Au labda nikimpokea Yesu anayomsema, labda ninaweza nikawa mchawi zaidi ya hapo.
Mm. Mhm.
Mafikiri yangu ikawa hivyo.
Okay.
Inawezekana hawa watu ni wachawi zaidi yangu mimi.
Mhm.
Unaona? Maana mimi nilikuwa najua hawezi kuwa wanasimama pale kusema maneno ya kichawi, alafu mimi ni mchawi.
Mm. Mhm. Mhm.
Wenyewe wamejiamini nini?
Yeah.
Yawezekana ni wachawi zaidi yangu mimi.
Mhm.
Mawazo ndo yakawa yako hivyo. Ni kwa nini yule, nikaanza kupiga picha yote, kwa nini yule pastor ilishindikana kulala na mke wake mimi?
Mhm.
Ni kwa nini siku ile nilishindwa kumfuata yule pastor? Yaani naanza kuwaza hivyo mambo mengi, akaanza kuniingilia mawazo kama hayo.
Okay.
Yaani mimi nilijikuta ninawaza mawazo hayo.
Hayo. Mm.
Unaona? Jamaa yangu siku moja akaniambia, kwa hiyo leo tunaenda wapi babu? Nikamwambia, babu leo najisikia nimechoka.
Mm.
Yaani mimi lile wazo la uchawi likaanza kuwa ninatafuta sasa tafakari kwamba lengo la kwenda nimpokee Yesu ili lengo langu nikamilishe niwe mkubwa zaidi.
Mm. Mm.
Yaani ndivyo nilikuwa nawaza kwamba niwe mkubwa zaidi.
Okay. Zaidi. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa siku moja akaja Moses
Mm. Moses yupi?
Kulola pale Katoro.
Okay. Mm.
Alipokuja yule Moses
Mm. Mm.
mtumishi wa Mungu, mimi nilijikuta niko kwa watu.
Okay.
Niliokoka nikajikuta niko kwa watu wengi ninaombewa.
Eh.
Sawa?
Ilikuwaje yani?
Yaani hata sikujua nimefikaje kwenye mkutano.
Eh. Eh.
Sikuelewa kama nimeendaje mimi kwenye mkutano.
Mhm.
Sikujua.
Mm.
Ila nilijikuta niko kwa watu wengi.
Mm.
Niko katikati kama kipindi kile pale nilivyokuwa pale.
Eh. Mhm.
Nikaharibu tena.
Mm.
Yule mganga akanifuata.
Ulivyotoka kwa Moses?
Nilipotoka kwa yule Moses, kwa yule kwenye ule mkutano wa Moses, nikasema sitaenda tena kwa walokole.
Mm. Eh.
Sitaenda tena kwa hao watu wanaopiga kelele na kusema Yesu, sitaenda.
Eh.
Nitakuwa nimesha surrender.
Okay.
Sitaenda tena.
Kwa kumbe basi inaonekana pengine ulienda kuna huo mkutano pia. Okay.
Inawezekana nilienda pale kwenye mkutano kwa sababu nilijikuta niko kwa watu wengi, nilijikuta niko pale.
Pale. Mm.
Unaona? Ndio nikasema yani sitarudi tena kwa wale walokole.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sitarudi tena. Unaona?
Mhm.
Ile nanili yangu ile ikawa ipo ninayo yenyewe
Mm. Mm.
ile ungo ninayo, na kisu ninacho, na ile hela ninayo, na ile hilizi ninazo, zote ninazo.
Eh. Okay. Eh. Mm.
Unaona? Nikasema sitarudi tena kwa walokole, kwa sababu nikienda kwa walokole nitazidi kuharibu mambo.
Ndio.
Nitamtoa nani tena sasa hivi?
Wameisha.
Wameisha wa kutoa, nitamtoa nani?
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Tumishi, nikakaa Katoro pale, nikakaa mwaka 2000, sasa imefika 2012.
Eh.
Huyu mke niliye naye huyu nikawa nimemtongoza, nikamuoa kwa njia ya nanilii tu ya kawaida, ila hakujua kama mimi ni mchawi.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Ila nikawa na uwezo tu wa kumuona mchawi, ila kufanya kitu nikawa nimeacha.
Uwezi. Eh.
Nikasema nistafu haya mambo, nitafute mbinu ya kurudi kwenye uganga wangu.
Mm. Mm.
Wakati huo nimeshamaliza sasa kila kitu, nitafute mbinu ya kurudi kwenye uganga wangu.
Okay. Mm.
Naona nitafute mbinu hiyo.
Mm.
Nikawa nimemuoa yule mwanamke, kumbe nimeoa mtoto wa mchungaji.
Mm. Aha. Eh.
Kumbe nimeoa mtoto wa mchungaji.
Mm.
Mchungaji huyo yuko Katoro pale, anaitwa Mchungaji Akanuti.
Mm.
Unamjua?
Hapana.
Akanuti yuko pale Katoro, ndo baba mkwe.
Mhm.
Nikawa nimemuoa huyo mtoto, na yeye nilimuoa tu, na yeye sasa alikuwa amejichanganya changanya, si unajua watoto wa wachungaji.
Eh.
Amejichanganya changanya tu, kumbe labda ndo njia ya kuniokoa mimi.
Mm.
Nikawa nimemuoa. Wale wanawake wengine nimeshawaacha.
Mm.
Huyu nikawa nimemuoa.
Okay. Mm.
Nikaanza kutafuta mbinu tena nyingine ya kurudisha kwenye uganga.
Eh. Okay.
Unaona?
Eh.
Nikaanza kutafuta mbinu ya kurudi kwenye uganga. Maana yake ilibidi nisafiri kutoka Katoro kwenda Kahama kuomba mizimu.
Mm. Okay.
Unaona sasa?
Mm.
Nikaiomba mizimu. Unajua kuiomba, nikaenda pale kwenye ile manyumba, nikajifua, nikaomba kila kitu, nikaomba, yani nikaomba, nikakulia sana, nikakubembeleza.
Mm.
Ndio uganga ukaanza tena kurudi.
Okay.
Unaona? Uganga ukaanza kurudi, lakini haukurudi kwa kasi sana kama jinsi ulivyokuwa umekuja.
Yeah. Yeah. Mm.
Sawa. Sasa nikawa na vitu viwili, uchawi kidogo nipo na uganga ninao.
Mm. Okay.
Unaona? Tukaanza kuagua watu hivyo, yani nikawa nawagua watu hivyo hivyo kwa njia hiyo hiyo. Kwa hiyo nawadanganya,
Mm. Yeah.
nakawa natoa ndagu kwamba wewe nenda kahile. Anashindwa kuhila, wakati mwingine anahila, nimemdanganya tu. Ninakumbuka tukio moja nililolifanya la kitapeli.
Mm.
Nilimdanganya jamaa mmoja, nilimpa ndagu aende Matabe.
Mm. Mm.
Akaenda kwa mguu, nikamwambia uende kwa mguu bila kugeuka nyuma mpaka Matabe.
Mm.
Yaani kumbe ilikuwa tu ni sera. Naona ni sera tu, yaani ni kubahatisha tu.
Okay.
Kwa hiyo alienda Matabe, akatoka kule Matabe hakupata mahali yoyote.
Mm.
Kwa hiyo nimemdanganya tu, akaleta ng'ombe na akaleta nani mbuzi, aliletaga mbuzi na vihela hela tu nikampa basi, akanipa basi.
Mm. Yeah.
Naona nikawa tu ninawafanya hivyo na wadanganya danganya tu watu wanaleta hela hivyo hivyo.
Mhm. Wow.
Nikifikiria tu kwamba leo sasa hivi nifanye hivi na hivi. Huku wakati huo mtoto wa mchungaji ni naye.
Mm.
Unaona? Yeye hajui kama ni mchawi.
Okay.
Hajui, ila anajua ni mganga.
Okay.
Sasa siku moja akawa ananiingizia hiyo story sasa kwamba wewe, mimi babangu ni mchungaji, utaendaje sasa kujitambulisha nyumbani?
Mm. Mm.
Kwa sababu
Ah, okay. Kwa kipindi chote mmeishi tu lakini hamjawahi kwenda kwao.
hatujawahi kwenda kwao.
Sawa. Mhm.
Tumeishi tu, hatujawahi kwenda kwao kwamba niende kwao.
Mm.
Ndio nikamwambia wewe nyumbani ni wapi? Ya, ndo akanielekeza. Maana tulimuokota tu. Nikaza nikatoro sehemu fulani, nikamwambia sawa.
Ah.
Ni mtaa wa nani mnadani. Ah, sawa.
Mm.
Nataka nikajitambulisha sasa nyumbani.
Mhm.
Utaendaje sasa nyumbani ambapo wewe ni mganga?
Eh, eh.
Mimi baba yangu ni mchungaji. Unaona?
Eh.
Utaendaje? Yaani pale kwenda pale mpaka waokoke, mkubali Yesu.
Okay.
Nikasema kumbe na wewe uko kwenye shirika la Yesu.
Mm.
Kumbe na wewe kwenye shirika ya Yesu. Kwa hiyo mimi nikienda kule nitaenda kusemaje? Wewe nenda tu ukaseme ni hivi na hivi, ila haya yote vitu vyako fanye uyaweke.
Mm. Yeah.
Unaona? Nikasema sawa. Ile kuendapo mtumishi wa Mungu ikashindikana. Nikasema nipotelea apote kwa sababu sisi ndo nimemuoa hivi.
Mm. Mm.
Potelea apote. Ila sasa jinsi nilivyokuwa naendelea kuishi nikaanza kuwaza sasa ni naishi na mtoto wa watu bila kwenda kwao.
Mm.
Ngoja niendepo tu.
Mm.
Nikaenda, nilipofika ile mzee akakataa kunipokea.
Mm.
Akasema wewe si mliamua kuoana kienyeji. Endeni huko huko mkajua wenyewe.
Okay.
Siku ya kuja mje hapa mmejipanga vizuri. Muende huko. Kwanza wewe ni mpagani usali.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Yule mzee akawa amenifukuza hivyo hivyo.
Mm.
Siku moja mtumishi wa Mungu nikaugua sasa.
Yeah.
Nikaugua, nilipougua ninaenda sasa kwenye njia ya jinsi nilivyookoka.
Mm. Mm.
Maana kwa Moses pale niliacha, yani nilipunguza tu, ikawa kama nimepandwa mbegu tu ya kuokoka.
Okay.
Nilipunguza tu mambo mengine, ila kuokoka tu nilikuwa sijaokoka. Nikapunguza tu, nikawa nimeokoka.
Yeah. Okay.
Nikaenda kanisa, yani hiyo siku nakumbuka niliugua, nikaenda hospitalini.
Mm.
Nilipoenda hospitalini wakaja waombezi.
Mm. Yeah.
Nilizidiwa sana.
Mm.
Wale wanaoombea kanisa kwenye nanili,
Hospitali.
nilizidiwa sana, yani nikawa nimeacha kujitambua.
Mm.
Walipokuja wale waombezi wakasema uko tayari kumpokea Yesu? Yaani nikawa na ramani jinsi nilivyokuwa nimeugua, maana yake ni hata kufa ningekufa.
Yeah. Okay.
Sababu nilizidiwa sana.
Yeah.
Kumbe huyu jamaa alifanya mambo, huyu mganga huyu.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo aligeuza kitu ili kusudi mimi anichukue tena, anichukue kafara kwa kitu.
Ah, sawa.
Kwa sababu gani? Nilizaliwa na mzizi, kwa sababu nina nyota sasa, nina nyota ya mizimu zake.
Sawa.
Kwa hiyo jamaa ikabidi anigeuza nipige junju ili nichukue nini?
Mm. Nyota.
Kafara, nyota. Ndo nikapelekwa hospitalini. Hawakujua na huyu mama huyu ambaye nilionaye sasa hivi.
Mhm.
Nikapelekwa hospitalini ndo akaja wale jamaa wakaniuliza unaweza ukampokea Yesu?
Mm.
Nilikubali kwa sababu niko nimezidiwa.
Mm.
Nilisema unajua Yesu, walinieleza mambo mengi sana. Akasema Yesu anaponya. Nakumbuka sana yule pastor alikuja, wale jamaa walikuja, si ni mapastor, ni wainjilisti.
Mm.
Unajua Yesu anaokoa, Yesu anafanya hivi na hivi, Yesu nini nini, hata kama ukiwa ni mgonjwa, kama umerogwa, Yesu anaokoa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wewe kama uko tayari tukuombee.
Mm.
Nikasema niko tayari. Uko tayari?
Mm.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Nikaanza nikaombewa, ndo nikapandisha pale mapepo sasa, mapepo yakapanda.
Yeah.
Yakapanda mapepo, yakapanda mapepo, ikabidi waniombe.
Yeah.
Ikabidi waniombe wanipeleke wapi? Kanisani kwao.
Okay.
Wakaniomba, wakanipeleka kwenye kanisa lao.
Aha.
Ilikuwa ni kanisa lilikuwa linaitwa FPCT,
FPC, FPCT.
FPCT. Wakawa wamenichukua wakanipeleka kanisani kwao. Kwa hiyo ilikuja huduma ya maombi. Waliniombea siku 3.
Okay.
Yaani sijijui, niko vingine vingine, msakalabaka, yaani niko vingine kabisa yani. Siku hizi ndio mapepo yakawa yametoka.
3.
Kila likitoka pepo linaenda kwenye hirizi.
Yeah.
Kila likitoka pepo linaenda kwenye hirizi. Ndio akaniuliza sasa una nini?
Yeah.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, radi. Radi mtaa mzima.